Mtoro TV.
Sasa assalamu alaikum kwa mara nyingine. Nimepewa jambo kubwa gumu kwa sababu Sheikh Abdul Aziz, jambo la kumkaribisha mgeni rasmi alikuwa wewe ndio unalojala kwako wewe, lakini kwa wema wako na hisani yako umenipa mimi ndugu yako ili niweze kumkaribisha mgeni rasmi. Mimi namjua kwa kumuona, lakini leo nimepata bahati nimsikie. Nimemjua kwa kumuona, lakini silikuwa sijamjua kwa kumsikia, kwa sababu sifa yake akituambia shekhe wetu Sheikh Ahmad Zubair Ahmad almarhum, Mwenyezi Mungu inshallah amkunjulie kabri yake na atupe manfaa ya ilmu yake. Kwa hivyo ndugu yangu Ibn Sheikh, nikikuita hivi naona utanisamehe, sijui cheo kikubwa unachoitwa, lakini mimi nikuite kama Sheikh alivyokuwa akikuita, Ibn Sheikh Zein bin Sheikh Abdallah Ayub. Umeelewana vizuri eh? Nimepewa nafasi nikuombe ndugu yangu usimame kuzungumza na Waislamu. Kwa hivyo karibu sana katika hafla yetu hii uweze kuzungumza nasi. Fatafadhal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahidil ahad. Al-faridi samad. Alladhi lam yalid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan takunu sababan na'imil mu'abbad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mufaddalul musharraful muayyad. Fahuwa hamidun wa mahmud wa ahmad wa Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ma raka'a raki'un wa sajad. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafa wal intifa. Ma'ashira al-hadirin, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, kwanza kabisa niwe nimeanza na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha au aliyetuwezesha kwa kunipa au kwa kutupa neema nyingi, miongoni mwa neema tunazozijua na tusizozijua, pamoja na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na maswahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nina kawaida moja mimi, ninapotoka na msafara wangu binafsi, basi hali yoyote nitakayoikuta nitakabiliana nayo.
Lakini nikitoka na msafara wa kutumwa haswa na mudir au naibul mudir, lazima nitekeleze majukumu ya utumwa ule. Kwa shauri nitarudi na itanilazimu nirejeshe jawabu ya ule utumwa. Sikutumwa Dodoma kuja kutembea, wala sikuja Dodoma mimi mwenyewe binafsi. Mudiri alikaa na sisi akasema kuna jambo la Sheikh Abdul Aziz Dodoma, nendeni. Kwa ajili niko katika utumwa. Hadhara hii kutokana na muda ninataka nende nayo katika maudhui mbili nitakazozibana mno. Nilikuwa nimeziandaa kwa urefu, lakini kwa kuchelea muda na yanayofuata mbele yetu, nina maudhui mbili lakini ambazo nimezibana sana. Nataka nimzungumze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uchache kidogo, na ninataka nizungumze ilmu kwa uchache kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, enyi ambao wameamini, ya ayyuhalladhina amanu rka'u, enyi ambao wameamini, rukuuni kwa maana ya swalini, wasjudu na sujuduni pia kwa maana ya watu waswali, waabudu rabbakum, na muabuduni Bwana wenu, la'allakum tuflihun. Kutokana na tendo la kumwabudu Mwenyezi Mungu, watakuwa wale walioamini watakuwa ni wenye kufaulu. Wafa'alul khaira, na tendeni kheri. Kutokana na kutenda kheri kwa wale watu waliomuamini Mwenyezi Mungu, hapana shaka wao nao watakuwa ni watu wenye kufaulu. Lakini katika utendaji wa kheri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa yuko katika swala miongoni mwa swala tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga swala kwa kuhirimia swala, usalli faradha dhuhuri arba rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Na hii ni hadithi iliyopokewa na Ibn Umar. Mtume wakati ilipokuwa akifunga swala, akiwaswalisha maswahaba, nyuma ya maswahaba alipatikana swahaba mmoja. Baada ya kufunga swala, Mtume alisema Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Asema Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ninamuadhimisha aliye mkubwa, na kutakata na sifa mbaya ni kwa Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Swala ikaswaliwa, imamu akiwa ni Mtume. Nyuma ya swala ya Mtume ndipo lilipotoka tamko la Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baada ya swala kuisha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama akawaelekea maswahaba, akawauliza maswahaba, Manil qail, ni nani yule aliyesema Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila? Swahaba akanyanyuka akamwambia Bwana Mtume, ana ya Rasulallah, ni mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Swahaba akaendelea tena, wama aradtu biha illa khaira, sikukusudia mimi kwa Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira, ila mimi nimekusudia kheri tu. Fakala sallallahu samai futihat laha, nimeiona milango ya mbingu imefunguliwa kwa ajili ya tamko hili la Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sallu ala rasulillah. Na hakulifanya Mtume hilo, bali lilifanywa na maswahaba nyuma ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika utendaji wa kheri dhidi ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ruwiya fi baadhi al-akhbar, imepokewa katika baadhi ya hadithi, annahu, kwa kwamba mambo yalivyo, kana fi bani Israil, alikuwepo katika Banu Israil, rajulun, mtu, musrifun ala nafsihi, ni mwenye kupetuka mpaka juu ya maasi katika nafsi yake. Ilikuwa akifanya maasi sana mtu huyo, ilikuwa ni Mbanu Israil. Falamma mata, zamani alipokufa, ramau bihi, kutokana na maasi yake waliamua watu wake na jamaa zake wakamtupa. Walipomtupa, faauha Allahu linabiyihi Musa alayhi salam, akapeleka wahai Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Musa, ishuke juu yake rehma na amani, ishuke juu yake amani, anaghasiluhu, kwa kwamba amuoshe yule mtu aliyetupwa, wasali alaihi, na amswalie Mtume. Hadithi inasema fa inni kad ghafartu la, hakika mimi Mwenyezi Mungu nimemsamehe yule. Qal, akasema Nabii Musa, ya Rabu, wewe Bwana, wa bima dhalika, ni lipi lililopatikana kwake mtu huyu mpaka wewe wanambia mimi nimswalie mtu, nimuoshe na nimswalie mtu huyu? Kala, akasema Mungu, innahu, hakika yeye huyo mtu ninayekwambia kwamba umchukue umswalie. Fataha taurata yauman, alifungua Taurati siku moja. Fawajada fiha isma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akakuta jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasalla alayhi, akamswalia Mtume. Kwa hilo basi, kad ghafartu, hakika mimi ndiyo nimemsamehe. Kuna umuhimu mkubwa wa watu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, nataka pia niguse sehemu katika ilmu. Wanawazuoni wanatuambia kwamba Sayyidina Ali anasema, laisa liyatimu alladhi qad mata waliduhu innama liyatima yatimu lilmi wal adabi, si yatima wala hakuwa yatima yule mtu ambaye eti yeye kafiwa na mzazi wake, huyo si yatima. Sayyidina Ali asema Innal yatima, hakika yatima wa hakika, yatimu liilmi wal adabi, ni yule ambaye yatima ni yule ambaye kakosa elimu na amekosa adabu, huyo ndiyo yatima. Lazima watu wasome. Khairu dunya wal akhira ma'al ilmi, ubora wa dunia kama wautaka na ubora wa akhera kama wautaka, lazima iwe mtu iwe umesoma. Na mwenye Zubadi anasema wa kullu man bighairi ilmi ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal, mtu yoyote ambaye yeye anafanya ibada, ibada isiyokuwa na ilmu, asiyoisomea, ibada ya matendo yake hayo arudishiwa mwenyewe na Mungu. Sasa kuna katika kusoma, Imam Malik asema katika kuizungumzia ilmu, inna hadha lilma dinun, hakika hii ilmu hii ndiyo dini. Lakini Imam Malik akatoa angalizo, fandhuru, tizameni, mimman yaakhudhuna dinakum, ni kwa nani mnaichukua dini yenu kwa maana ya ilmu. Mtu ukitaka kusoma au mzazi una mwanao wataka asome ilmu ya dini, tizama mwanao wampeleka wapi, na mwalimu mwenyewe naye ni nani, ana nasabu gani, ana silsila gani ya kiilmu. Kana ulamauna, Muhammad ibn Sirini naye asema kana ulamauna, walikuwa wanawazuoni wetu sisi waliopita, la yaakhudhuna liilma, hawaichukui ilmu tu mahali popote, illa mimman zuki, ila kwa yule mtu ambaye kapewa tazkia, wa akhadha lijazata, na akachukua ijaza, min ashiaikhihi, kutoka kwa mashekhe zake, wakamruhusu wakamwambia nenda kasomeshe. Katika kuwapeleka watoto wetu vyuoni, tuweni sana waangalifu ili watoto wetu waweze kupata ilmu zilizo salama, ilmu zenye amani, ilmu ambazo zajulikana zinatoka wapi. Mfano Sheikh Abdul Aziz huyu, mimi nikiwa pale madrasa bado mdogo, wakati Sheikh Abdul Aziz anasoma kwa Sheikh Muhammad, pia ni mmoja katika watu waliokuwa qariul Quran mkubwa katika hadhara. Lakini Sheikh Abdul Aziz huyu ukimtizama silsila yake ya kiilmu ni ilmu iliyo safi. Kwa kuchunga muda, Sheikh Abdul Aziz ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi, na Sheikh Muhammad Ayub Al-Kamadhi ni mwanafunzi wa baba yake Sheikh Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi. Sheikh Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi ni mwanafunzi wa Sheikh Shehe bin Sero. Sheikh Shehe bin Sero ni mwanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mazrui kutoka Mombasa. Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mazrui yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Athman Ad-Dimyati aliyokuwa mufti wa Maka katika zama zake. Sheikh Hassan bin Athman Ad-Dimyati, ukiteremka ukiteremka utakwenda kukumbana na kiongozi wetu wa madhehebu yetu Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi.
Muhammad bin Idrisa Shafi, ukiteremka yeye ni mwanafunzi wa Imam Malik. Imam Malik utamkuta yeye ni mwanafunzi wa Nafi. Nafi naye utamkuta yeye ni mwanafunzi wa Abdallah bin Umar aliyokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdallah bin Umar naye aliyekuwa mwanafunzi wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Muhammad bin Abdullah ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye naye ni mwanafunzi wa Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril kapatwa kwa Allah moja kwa moja. Kwa hiyo ilmu ya Sheikh Abdul Aziz ni ilmu safi, yenye sanadi safi, yenye silsila safi. Ukimleta mtoto wako kwa Sheikh Abdul Aziz, umemleta mtoto wako mahali salama. Mwisho wa yote hata kwambia ghurafi, hata kwambia baba wewe sijui una nini, wala mama wewe una nini. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa kuubana bana muda, mimi niwe nimeishilia hapa, lakini kabla ya kukaa ni ushukuru uongozi wa Sheikh Abdul Aziz, yeye pamoja na wenzake waliotuweza kutusafirisha na mpaka tumefika hapa. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa yaliyo ya kheri wewe na timu yako yote. Mwenyezi Mungu ataisimamisha madarasa hii ili watu na vijana waweze kumtambua Mungu. Baada ya kusema hayo niseme alkamalu lillah wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala. Haya, Sheikh Abdul Musa alikuwa ananong'ona kidogo hapa na Sheikh Zein amefurahi mno na sote tumefurahi. Naam, inshallah, inshallah, jazakallahu khair. Sheikh Abdul Musa yeye anasema alikuwa akikusikia tu, lakini leo amekusikia na amekuona. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Sote tumwambieni Sheikh Zein jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Inshallah Sheikh Zein, Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi, akupe barakatul umri inshallah, kuitumikia dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio kama walivyosema ndio silsila.
Hii ni Mtoro TV.